Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapana. Bwana Yesu asifiwe vijana. Hebu twende kwa makundi sasa. Bwana asifiwe vijana. Vijana mpo? Wamama mpo? Hapana. Mimi ninavyojua wamama ndio kanisa. Bwana asifiwe. Ukikuta kanisa lina wanaume wengi, hilo kanisa kimbia. Bwana asifiwe. Kwa nini? Unajua wamama wepesi kuamini, wepesi kuanguka, lakini wepesi tena kurudi. Wababa huwa tunachungulia kama kuku. Umeshamwona kuku eh? Pamoja kwamba banda ni la kwake, lakini kila anaporudi lazima afanye nini? Ndio tulivyo wababa. Lakini tukija kusimama tunabaki kuwa vichwa eti eh? Haleluya. Kanisa mpo kwa pamoja? Hebu nione kuchangamka kwenu. Bwana asifiwe. Huo ndio uhai wa kanisa. Ninamshukuru Mungu sana kwa uwepo wangu hapa leo. Ni takriban miaka 20. Nilikuja wakati jengo lile pale. Wangapi walikuwepo mwaka 2004? Mnanikumbuka eh? Wengine ni zao jipya eti. Hongereni sana. Naitwa WILLE Moses Kulola, ni mtoto wa tatu wa mzee Kulola. Bwana asifiwe. Huwa najivunia kuwa mtoto wa tatu kwa sababu hata yeye ni mtoto wa tatu katika utatu mtakatifu eti eh? Usinionee wivu kwa hilo. Yaani nimefurahi sana kuwepo Mji Mwema. Uwepo wangu hapa ni sawa sana kwamba mzee yupo, mama yupo. Nilikuwa naongea na mama, nilitoka nje, alikuwa na hamu ya kulisalimia kanisa, lakini ratiba zimeingiliana, ameitwa mahala kwenda kuongea na wamama wa kanisa jingine, lakini amewasalimia sana. Akasema wamama, mbebeni sana mchungaji Mgunda. Anasema mkimwacha ataumia sana. Na mimi hilo nitalizungumza hapa. Bwana asifiwe. Lakini akanipa salamu maalum, akasema kuna mama mmoja, sasa sijui kama yupo, alimzawadia kitenge mwaka 2004. Akamwambia kitenge hiki amenunua Kongo. Sasa aliponituma nije, ilikuwa kwamba tuje naye. Akasema mama huyo kama yupo basi mwambie Mungu ambariki sana, kwa maana kile kitenge anacho mpaka leo. Bwana asifiwe. Miaka 20 eh? Zawadi haisahauliki. Zawadi ni nini? Ni zawadi tu. Bwana asifiwe. Leo ni ibada tofauti, ndio maana niliagiza waliokuwepo juzi akina nani? Wachache. Lakini nashukuru kama ulifikisha ule ujumbe tulivyokubaliana ilifanyika eti mliwaambia eh? Sasa niwaombe wana wa Mungu, jengo hili ni kubwa la thamani sana. Bwana asifiwe. Halifai, haipendezi kuwa tupu hata kidogo. Sadaka zenu mlizotoa kujenga jengo hili zitakuwa batili kama hauleti watu nyumbani mwa Bwana. Bwana asifiwe. Ni kweli na wazi kwamba anayeokoa ni mwenye kazi ambaye ni Mungu. Manake hawa hapa wote ni watumishi wa nani? Ina maana ni waajiriwa wa Mungu, si ndio? Tunamtumikia Mungu katika roho na kweli. Lakini nasi kwa sehemu yetu, kwa sababu tunahitaji thawabu, lazima tumshuhudie jirani. Bwana asifiwe. Office wako mnayefanya naye kazi, mnayefanya naye biashara, rafiki yako kijiweni au mtaani, anajua kwamba umeokoka? Anajua unaabudu wapi? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunakwenda na misingi na misimamo na kazi ya Mungu iliyo sahihi. Majina haya yamesajiliwa tu kwa msajili eti Mbinguni hawaulizi kwamba wana EAGT mko wapi, ila wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Wana wa Mungu, kwa maana sisi tuliompokea Bwana Yesu tumefanyika kuwa wana wa Mungu. Na mimi ninavyoamini, injili ya kweli ilihubiriwa ikaja kwetu, tukaipokea na tunasimama nayo. Wana wa Mungu, leo nitawadokezea kidogo tu. Nitakapofika mahali nitakwambieni yale ambayo huenda usingeyasikia, kwa sababu mimi ni shuhuda wa mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Tulipanga na baba yangu hapa Mzee Mgunda kwamba nije, ilikuwa kwanza aje Mwanza. Mimi naishi Dar es Salaam. Bwana asifiwe. Lakini Mwanza ni nyumbani. Nilikuja Mwanza kwa malengo kwamba tunakuja kukutana na Mzee Mgunda Mwanza and then tuje Kigoma. Lakini mama akasema hapana, nenda wewe. Nimekuja hapa kwa mambo mengi sana. Mzee Mgunda, kama wengi mnamuona mtu wa kawaida, sisi katika familia yetu tunamuona ni mtu wa thamani sana. Bwana asifiwe. Ikiwa baba yangu mimi Mzee Kulola alimuona mtu wa thamani, mimi nani nipinge? Wewe nani upinge? Kwa nini alimuona mtu wa thamani? Hakujikweza hata siku moja. Bwana asifiwe. Alikuwa ni mtu aliyeshuka wakati wote, na alisema siku moja kwamba yuko tayari yeye kufa ili Mzee Kulola abaki hai. Hebu ni nani mwanadamu kwa karne hii anakubali kutoa maisha yake ili mwenzake aendelee kuishi? Nani? Hakuna. Kwa thamani ya Mzee Mgunda kwetu sisi, na hasa mimi ninayetunza kumbukumbu zote za Mzee Kulola, ninaiheshimu sana. Bwana asifiwe. Sasa kama unamdharau, badilika kuanzia leo. Bwana asifiwe. Sio lazima, lakini sisi ni binadamu, tunaishi katika nyama na damu, tunayo mapungufu wanadamu. Ni nani aliye sahihi 100% Anyoshe mkono. Tunaishi kwa neema eti eh? Basi tusichukuliane kwa makosa na madhaifu, bali tuchukuliane kwamba tuko katika safari ya kwenda wapi? Mzee Mgunda ni nembo ya Kigoma. Nani anakubali? Ndiye mwanzilishi wa makanisa ya Kipentekosti, sio FPCT, ya Kipentekosti kama EAGT, Assemblies kwa miaka ile, miaka ya 70. Bwana asifiwe. Leo hii ukimchoka ni sawa sana waliosema kwamba injili aliyokuwa anahubiri Mzee Kulola imepitwa na wakati. Leo hii wanagombana. Injili ni ile ile, haibadiliki. Ukiibadilisha unabadilika wewe wenyewe, inabaki kama ilivyo. Bwana asifiwe. Hivyo tulizingatia mambo mengi sana ambayo baba aliagiza yafanyike. Bwana asifiwe. Leo nitawasimulia. Ndio maana nisema leo ni siku tofauti ambayo yawezekana isije tena, maana yake kuja Kigoma ni mbali kama nyinyi msivyoweza kuja Mwanza au Dar. Lakini niwaombe kitu kimoja napotaka kwenda kusema jambo hili. Bwana asifiwe. Nikuachieni neno moja nilizungumza siku ya Ijumaa. Tunao baba wa aina mbili, sawa? Baba wa kimwili na baba wa kiroho, kila mmoja kwa sehemu yake, na kila mmoja apewe heshima kama Biblia inavyosema, anastahili heshima. Baba wa kimwili amepewa haki na Mungu ya kukuleta wewe duniani.
lakini bado hajastahilishwa kukufanya uujue ufalme wa mbinguni. Hapo ndipo ukuu wa baba wa kiroho unaposimama. Baba wa kiroho ni wa thamani sana, maana akutengenezea, wanasema eternal life, maisha yasiyo na mwisho. Tuko pamoja? Naomba mnisikize tu leo. Bwana asifiwe. Nikikugusa piga kelele, lakini nitasikitika kama mtakuwa mmenyamaza kimya, kama mdada pale kaweka hivi. Changamka tu. Bwana asifiwe. Mwaka juzi tulipokuwa tunakumbuka miaka 7 toka baba yetu kutwaliwa, tulianza kutekeleza mambo ambayo baba aliagiza. Bwana asifiwe. Tulianza kufanya kumbukizi. Moja ya kumbukizi ilikuwa ni kutangaza ujenzi wa kituo cha kumbukumbu alichoagizwa na Bwana siku anamwambia ninakutwaa. Baba hakuondoka, watu wasema hakuondoka kinyonge au kijingajinga, alikuwa anafahamu muda wangu umefika. Leo nitawasimulia. Bwana asifiwe. Moja ya mambo aliyotuambia ni kujenga kituo kile, lakini pia kuwaenzi watu ambao kwa hali na mali walimshika mkono, si kwa pesa tu, bali kwa maombi. Bwana asifiwe. Mwaka jana tulitoa vyeti vya kuwatambua watu hao. Bwana asifiwe. Mzee Mgunda ni mmoja wao. Bwana asifiwe. Ni heshima kubwa ambayo mtu mwingine anaweza kaona ya kawaida tu, cheti tu, lakini kwa sababu tuliheshimu maagizo ya mzee aliyoyaacha na tukasema Mungu yabariki mawazo haya. Bwana asifiwe. Cheti hicho mwaka jana tulimkabidhi Kahama kwenye mkutano wa AGGCI, lakini lengo halikuwa hivyo. Lengo lilikuwa ni kuja kumpatia mahala hapa. Bwana asifiwe. Ili na nyinyi nao msibaki kusimuliwa, muone kwamba kumbe nabii asipoheshimika nyumbani, wapo wanaofanya nini? Wanaomheshimu. Bwana asifiwe sana. Sasa leo cheti kile nilimkabidhi, sikukisaini. Nilikuwa na maana kwamba nije nikisaini mbele yenu mthibitishe. Bwana asifiwe. Maana mimi ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya taasisi ya The Bishop Moses Kulola Foundation, taasisi inayosimamia na iliyokuwa inasimamia toka awali kazi zote za mzee Kulola alizozifanya kwa miaka 69 toka mwaka 1946 mpaka 2013. Bwana asifiwe. Alifanya kazi ya Mungu continuously bila kupumzika. Mimi nimesafiri naye tu day to day kwa miaka kama 18 hivi, nilichoka. Just imagine yeye alifanya kazi kwa miaka 69 na bado alikuwa anataka kuendelea. Kwa nini sisi tunachoka? Ndio maana nimeuliza kwa nini mnachoka kufanya huduma kwa mtumishi? Bwana asifiwe. Sasa nichukue kwanza nafasi hii kwa heshima zote, wamlete baba, nikisaini cheti hapa, nimkabidhi mbele yenu. Bwana asifiwe. Nimkabidhi. Sasa basi, hata mwenye sadaka ndogo basi ataleta, na vigelegele wa mama wa Kigoma nivisikie. Watu wa Kongo wanasema nini? Mololo.
Amen, haleluya. Oh, leo ni furaha. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Amen. Amen, haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninasoma hiki cheti kusudi msikie. The Bishop Moses Kulola Foundation, Box 7554, 8, Chanika, ambayo ni makao makuu Dar es Salaam. Imeandikwa email yangu pale, namba za simu nitazirudia baadaye tena ni 0766 98 8087 na 0783 297949. Nishani ya Moses Kulola. Hii ni kuthibitisha kwamba ndugu mchungaji Dr. Alexander Isai Mgunda umetunukiwa hati maalum ya kutambua uaminifu, uadilifu na uchamungu wako pamoja na ushirikiano wako mkubwa kwa mwinjilisti Askofu Dr. Moses Samuel Kulola wakati wote wa uhai wake hata sasa. Kwa heshima, taasisi ya The Bishop Moses Kulola Foundation inakupa hongera sana. Endelea mbele katika kumtumikia Mungu. Imetolewa nami Wile Gabriel Moses Kulola, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini BMKF. Bwana asifiwe sana. Sijasikia hata shangwe. Basi nakirudisha kwenye frame yake baba kakae, alafu tunaendelea na mengine. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza nianze kwa neno la Mungu kwa kusoma tu, kwa kutaja tu, alafu tuendelee. Leo tumejitoa kwa ajili ya Bwana, si ndio? Amina. Zaburi ya 46 mstari wa kwanza. Hebu msomaji atusomee haraka hapo. Zaburi ya 46 mstari wa kwanza.
Zaburi sura ya 46 mstari wa kwanza. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu.
Mungu kwetu sisi,
Ni kimbilio na nguvu.
hebu tuseme kanisa zima. Zaburi 46 mstari wa kwanza. Kanisa lote kwa pamoja, tuna midomo tafadhali. Zaburi 46 mstari wa kwanza.
Zaburi 46 mstari wa kwanza.
Mungu kwetu sisi,
Ni kwetu sisi ni kimbi.
tuongoze hapo.
Zaburi 46 mstari wa kwanza. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Amen.
Bwana asifiwe sana. Kuna cha ziada hapo? Kuna cha ziada? Bwana asifiwe. Lakini Petro wa kwanza mstari wa kwanza sura ya kwanza, Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Hebu nisomee hapo.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18.
Ndio.
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu.
Sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Zaburi 36 mstari wa 8.
Zaburi 36 mstari wa 8. Njoni myatazame matendo ya Bwana, jinsi alivyofanya ukiwa katika nchi.
Sawa. Njoni mfanye nini? Bwana asifiwe sana. Sasa naomba masikio yako vizuri kabisa. Mimi ni kama nilivyojitambulisha hapo awali, ni mwenyekiti wa taasisi hii ya Bishop Moses Kulola Foundation. Pia ninasimamia vyombo vya habari vya Gombo TV na Gombo FM. Hivi vyombo vya habari vinapatikana kwenye Google dunia nzima. Wangapi wana smartphone? Ukiingia kwenye Google ukiandika Gombo FM Radio Box utaona Gombo FM. Endelea pale, utaendelea kupata. Sasa hivi tunarusha nyimbo tu, tumefanya mabadiliko kwanza. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 tunaanza kurusha mahubiri yote aliyohudumu Mzee Kulola katika uhai wake. Bwana asifiwe sana. Kwa nini usikize redio nyingine? Bwana asifiwe. Kuwa mwenyekiti katika taasisi hii ni kazi kubwa sana, kwa sababu niliambiwa na baba nihakikishe kila nyumba ya mwanainjili inayo mahubiri ya kumuongoza kwenda mbinguni, kwa sababu mimi naondoka. Bwana asifiwe. Baba alijua kuondoka kwake, ingawa aliugua yale magonjwa aliruhusiwa ili iwe mlango wa kuondokea, wasio akasema amekufa ghafla tu, ili watu wajue amepitia hatua gani. Bwana asifiwe. Nirudi nyuma kwanza katika maisha sisi ya injili tuliyoishi. Bwana asifiwe. Sisi tulizaliwa 10 katika uzao wa baba yetu na mama yetu, Mama Kulola. Bwana akatwaa watatu akatangulia, wa kike wawili na wa kiume mmoja, tukabaki 7. Bwana asifiwe. Tuliishi maisha ambayo hayastahili kuyasema. Yalikuwa ni maisha ya dhiki kuliko dhiki za kawaida ambazo mtu wa kawaida anaweza akazisema. Bwana asifiwe. Yale aliyokuwa anasimulia mzee sio kwamba alikuwa anasema uongo ili watu tu waumie waokoke, no. Sasa mimi nakuja nami kwa namna nyingine kuyathibitisha yale. Bwana asifiwe. Ili nanyi mpate kusimama katika kweli ya Mungu. Bwana asifiwe. Hata kusoma kwetu sisi tulikuwa tunashangaa tunasoma somaje, kwa sababu wakati hata sadaka mzee alikuwa hapati. Bwana asifiwe. Inafika kipindi mzee Kulola hamwezi kumuona hata miezi 6 hayupo nyumbani. Siku akirudi mnamshangaa kwa sababu mnamsahau. Bwana asifiwe. Lakini sio kwamba alikuwa anapiga simu, simu za mkononi hazikuwepo, na barua sio rahisi atume barua. Hata ile pesa ya kulipia stamp kwamba basi barua iende kwenye sanduku la barua imfikie mama na watoto kule nyumbani, si ndio? Huku nyuma watu mnaishije? Leo hii mume asipoacha tu shilingi 10,000 nyumbani, ugomvi. Kweli si kweli? Lakini mama yetu sisi alivumilia mno, hata kufikia kiwango cha kuchemsha maji hayana chochote na kuyaombea yale maji ili tunywe tusife. Maji tu. Na tukitoka hakuna anayejua kwamba labda tuna siku 3 4 hatujala. Bwana asifiwe. Bwana alizilinda afya zetu miaka ya 60 hiyo. Lakini pia wakati ule tulikuwa tunaona kama sisi sasa hivi tunaweza kutafasiri kama pia labda tulikuwa tunateswa. Tulikuwa haturuhusiwi kutoka nje ya nyumba yetu kwenda nyumba ya mtu mwingine kuangalia wanaishi vipi. Bwana asifiwe. Tulikuja kustadi baadaye kwamba ilikuwa ni njia ya kutumaintain sisi, yani ya kutuhifadhi sisi tusije tukadaka kitu kingine tukaona kwamba Ikiwa kwetu tunakunywa maji tu, mbona wanakula ugali? Kumbe tunateseka. Tungeliwatesa wazazi wetu wakashindwa kusimama katika huduma. Sijui mnanipata vizuri. Kwa hiyo wamama, zibebeni sana familia zenu. Nyinyi ndio mnaolea tabia njema za baadaye. Mama yetu alikuwa ni mkali mno, anakutandika mpaka anakuuma. Ndio, yani nasema kweli, anakuchapa mpaka anakuuma kwa sababu amekuona unazengea kwenda kwenye nyumba nyingine asikotaka. Unaumia kwa vile vipigo, lakini baadaye unatulia. Leo hii yale mafunzo yamekuwa ni faida kwetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Leo hii nisingeweza kusimama hapa mbele yenu kuzungumza chochote. Yawezekana huenda nisingekuwepo, au ningekuwa muhuni, mvuta bangi, mwizi. Lakini nyumbani kwetu hakuna aliyeishia shule ya msingi, sekondari, high school, vyuo. Tulisoma vipi wakati baba yetu hakuwa na uwezo? Hakuna mtu aliyemshika mkono kwamba mzee, naomba nikusomeshe watoto, au nimekuletea shilingi 100,000 hii hapa leo kasomeshe watoto. Hakuna. Matokeo yake walimu walijitolea wakati mwingine kuturuhusu kuendelea na masomo bila kulipia ada. Bwana asifiwe. Tulikokuwa tunakaa Mabatini kwenda tulikokuwa tunasoma ni kilomita 9 kwenda. Unaondoka nyumbani saa 11 alfajiri. Sawa. Huna senti moja. Wakati huo senti ilikuwa ni kubwa sana. Unarudi nyumbani saa 12 jioni, hujala chochote. Bwana asifiwe. Ukifika nyumbani, Mwanza ni mji wa milima kama vile. Tunakaa juu. Ukifika mama anakuambia ndoo zako hapa 4 na mwenzio 4, tulikuwa watatu. Wakati mkasombe maji huko chini, mje mjaze pipa. Hujala. Ukisha rudi hapo labda saa 12 ndio anakuambia kuna mihogo hii hapo tafuneni, alafu mwingine aingie jikoni kuanza kupika. Bwana asifiwe. Tumeanza kujua kupika tuna miaka. Mimi leo unidanganyi kupika chochote, labda keki tu. Bwana asifiwe sana. Kumbe tulikuwa tunaandaliwa kwamba wazazi wetu watakuwa wanakwenda muda mrefu hawapo, nani atakayetupikia? Bwana asifiwe. Makanisa wakati huo walokole wachache. Mzee ndo anaanza kuhubiri injili wakati ule. Anahubiri, anatembea kwa mguu hadi Shinyanga, anaokoka mtu
Vunde katika kijiji wilaya ya Uvinza,
hata msafirishaji. Je, huyo ndo atakayemlea?
ambaye ni mkulima aliyefanikiwa
Wana Mungu, leo injili tunaipokea halafu tunasambaa. Kwa nini tunakimbia mji mwema? Muulize hata jirani yako leo uliyekuwa unakaa naye kwenye kiti, kwenye simu, kwa nini sikuoni kanisani? Wakati kuna watu waliriski maisha yao ili wewe ufanye nini? Bwana asifiwe. Hulazimishwi kwenda mbinguni, ni hiari yako kuchagua. Bwana asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema chagueni hivi leo ni nani mtakayefanya nini? Kuna njia mbili tu. Njia pana, watu usiku wanakesha, wanastarehe. Lakini njia nyembamba maana yake ni kwamba ujidhiki maisha ya duniani ili mbinguni ukafurahi, si ndio? Ni afadhali ulie leo ili wanapolia wao wakose mtu wa kuwabembeleza, wewe ukafurahi na Bwana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya Injili yalikuwa ni magumu mazito.
wakati ukilima mbolea vunde, unaweza ukalinganisha sasa hivi ulikuwa unaweza kupata
Naruka kidogo. Miaka ya 80, wakati tabu ya Injili ilipoanza kuingia ndani ya nyumba yetu, ilikuwa ni ngumu namna ya kuweza kuishi. Lakini Mungu huwa analeta mlango wa kutokea, si ndio?
kabla ya taasisi ya Jane Goodall.
Mungu aliweka kipawa kwangu cha kucheza mpira wa mguu. Bwana asifiwe sana. Mungu aliniwezesha kuwa mchezaji mzuri sana wa mpira wa mguu Mwanza. Hata baba alishangaa kuona kwamba anaanza kuihudumia familia kwa pesa ya mpira wa miguu. Bwana asifiwe.
Siku moja nikiwa shuleni kukawa na mashindano ya UMITASHUMITA.
Umezipata katika kilimo kwa kutumia mbolea?
Mimi nilikuwa nacheza namba 8. Nikawa nimeumia, ingawa tulishinda. Ikawa nasubiri fainali, tukishinda hapo twende mkoani. Mimi nimeumia, siwezi kucheza. Wamenipeleka nyumbani nikiwa mgonjwa kabisa. Baba aligomba sana, akasema unaumia, nani atakutibia? Mimi sina hela. Kwa nini unacheza mpira? Nimeshakukataza. Kesho yake walimu watano na wanafunzi watano wakaja nyumbani kuja kunipa pole. Wakatuachia shilingi 200. 200 wakati ule ni sawa sana kwamba mtu amekuletea shilingi zaidi ya shilingi 20,000. Bwana asifiwe. 250 ikaletwa nyumbani ya pole na dawa ili Jumamosi nikacheze shule ishinde. Bwana asifiwe.
Una ujumbe gani
Baba alishika shilingi 250 akatoa machozi.
na wafadhili wao kwa mafunzo waliyoyatoa kilimo cha maharage kwa kutumia mbolea?
Ndani hatukuwa na hela. Bwana asifiwe. Badala ya kukasirika, baba anasema alisikia sauti namwambia, ombea sadaka hiyo mtoto apone, mlango tayari. Bwana asifiwe. Pesa ile baba akaniambia basi kanunue dawa, nikamwambia baba kanunue chakula, mimi nimeshapona. Bwana asifiwe sana. Hiyo ilikuwa Jumatatu. Jumanne, Jumatano, Alhamisi nikaenda shuleni. Jumamosi nikacheza mechi.
Sahihi wa mbolea
Shule yetu kashinda kwa goli moja ambalo nilifunga. Bwana asifiwe sana. Tukaenda mkoani tukashinda. Tukaenda kushindwa kanda. Bwana asifiwe. Nikajua kumbe kucheza kwangu kuna sababu. Nimeenda sekondari, shule niliyosomea mimi alijitokeza tu mtu kutusomesha. Leki sekondari pale Mwanza.
ikiwa ni kampeni uzaji na matumizi ya mbolea
Ilikuwa ni shule ya Wahindi. Kusoma pale lazima ulipe pesa nyingi tu.
ya udongo na kuhifadhi mali
Baba akasema sina hela, nikamwambia mimi nitaenda kusoma. Bado tunabishana na mzee, mara mtu akapiga hodi. Baba, nimekuja, najua una tatizo.
na kauli mbili.
Bwana ameniambia nije nilete ada ya kijana wako. Bwana asifiwe sana. Alilipa ada ya miaka 4 mfululizo. Bwana asifiwe sana. Na mimi moyoni nikasema hii ada nitailipa kwa kucheza mpira.
Wa Radio Joy Kigoma na Radio Peace
Bwana asifiwe. Nilianza kuchezea timu ya Leki
Mkoani Kagera.
ikiwa na wachezaji waliokuwa wanachezea timu ya Pamba, Toto Afrika, wengine wachezaji wa Pamba walitoka Kigoma, walitoka Kongo. Wakaja kuniona nikiwa Leki mimi nacheza mpira. Wakasema wewe unachezea timu gani? Nikamwambia nachezea timu ya polisi.
Kulijadili hili
Kwa hiyo nikawa nagombewa kati ya timu ya Toto na Pamba toka nikiwa form 1.
na kuzungumza nao punde.
Lakini nikaendelea timu ya polisi mpaka nilipoingia form 4, ndipo nikachukuliwa timu ya Toto Afrika. Nilipomaliza tu sekondari nikaajiriwa kampuni ya RTC moja kwa moja kwa sababu ya kucheza mpira mwaka 80.
Mbolea
Sasa ninakuja maana kukuelezea hii ni nini. Wakati huo baba ndo anaingia kwenye dhiki ya Injili, anafungiwa kuhubiri
Leo tunajikita mbalimbali ya uzazi wa mpango.
wakati wa TAG. Anafungiwa kwa nini? Hatakiwi kutoka nyumbani kwenda kuhubiri popote pale, yani afe na njaa ndani, mambo yaishi.
Mbolea vunde ndani ya maeneo yenu.
Ndipo mlango wa kutokea Bwana alipouleta. Bwana asifiwe. Baba akaniambia utaweza kuibeba familia? Nikamwambia nitaibeba. Bwana asifiwe. Mshahara wangu wa kwanza ulikuwa shilingi 450. Mtu wa kidato cha 4, mshahara shilingi 450. Nikiwa nafanya kama stores clerk kwenye godown la nguo.
Na hizo klabu za vijana ziko hapa hapa kijijini kwetu.
Tiketi ya ndege kwenda Dar mzana natakiwa kwenda kuhubiri ni shilingi 23.
Lakini pia kuna
Nikamlipia baba na mama. Nikamnunulia suti baba na kiatu, na mama nikamshonea nguo, nikamwambia nenda. Bwana asifiwe. Baba akaenda. Kuanzia pale nikaanza kubeba mzigo. Wanashangaa mzee anaenda kuhubiri, hajui nauli nani anampa.
vunde na wale ambao
Nyumbani hakuna chakula, mimi nachukua chakula RTC. Wangapi wanaikumbuka RTC?
mara nyingi tuna
RTC ilikuwa imebeba kila kitu katika nchi hii, iwe chumvi, chakula, nini.
Lakini bahati mbaya tuijifanya sisi wafanyakazi kama miungu watu.
Tunatoa elimu
Unakuta watu wamepanga mawe wanasubiri toka saa 10. Unatembea kama bosi kweli, unachagua nani umsaidie.
kutumia kufanya kwa
Lakini Mungu aliniwezesha kuifanya familia iishi bila matatizo kwa miaka 8.
wazungukie.
Ninakwenda hatua nyingine. Hapo nilikuwa nakuonyesha ni jinsi gani ukimtegemea Mungu mambo yananyoka tu. Bwana asifiwe sana. Nilisema nitatambulisha namba zangu za simu nikiwa na maana ifuatayo.
Bi Angelina, uzazi wa ulizijuaje na kwako kwa kutumia uzazi wa mpango na kutunza familia kupitia teknolojia?
Andika mwenye kalamu, mwenye simu andika 0766 0766
Mpango mimi nilihamasishwa mara ya kwanza na kuhamasishwa na wakina Gema
98 80
walivyonihamasisha nikahamasika.
87,
Ndani ya kuhamasika nikakuta ni faida kwangu.
0766 98 80 87 na 0783
Kwanza na kuta na kupata jinsi ya kuweza kusoma na mpaka vile shule,
29 79 49, 0783
zao kwa uzazi wa pata balance nzuri ya kutafuta na atafuta wapate na wapate chakula nikakuta nimehusika vizuri sana mpaka sasa hivi.
29 79 49. Kwa nini nimekutajia namba hiyo? Hapo mwanzo nilizungumza kuhusu ujenzi wa kituo cha kumbukumbu ya Mzee Kulola.
Wanihamasisha tena kuingia kwenye
Kwa namba hizo
mvunde nikaweka kwenye nyanya, tomate nimelima
inaweza kukusaidia kushiriki kuweka alama.
nimesimama jana nilivyouza, sasa hivi watoto wako shule.
Kwa nini nasema alama? Baba Mzee Kulola katika hali tofauti ya kibinadamu kwa wanaomtumikia Mungu kwa karne hii haijawahi kutokea, labda kama hatuna taarifa. Mzee Kulola amekutana uso kwa uso na Bwana Yesu mara 4. Uso kwa uso, kama mimi na wewe tunavyoongea hivi, mara na wanaongea. Bwana asifiwe. Mara ya kwanza tulikuwa kwenye mkutano wa Injili mwaka 2001 Mwanjelwa, Mbeya. Bwana asifiwe. Siku ya tatu ya mkutano, usiku wa manane, Bwana akamwijia mzee akamwambia, Moses, umenitumikia lakini umefika mwisho wako. Omba lolote, utafika salama Mwanza. Lakini kwa kuwa mwaka 62, 67 na 66 na 71 baba akiwa mlimani Mabatini alimwambia Mungu kwamba kama umeamua kunichagua nikutumikie, lazima niwe na maagano kamili na wewe. Usinichukue wakati bado sijamaliza kazi, na ukitaka kunichukua uniarifu ili nimalizie kazi. Imekuwaje leo unataka kunitoa bado kazi sijamaliza? Lakini sauti ya Bwana ilibaki ile ile,
Sijui mtu gani amekuja kuwachukua maji
omba lolote hautarudi salama. Bwana asifiwe.
zagazaga huko.
Usiku ule na mimi nilikuwa mbali kidogo, nilikuwa nakaa nyumba ya mbali na wao nyumba nyingine. Sikulala na mimi sikujua ni nini. Saa 12 nilienda nyumbani kwa mzee, nikamkuta mama amekaa nje. Akina mama wa zamani alikuwa anashona shona nguo, lakini macho yalikuwa yamevimba sana.
Amekuja mtu ambaye
Kumbe amelia usiku kucha, akijua nabaki mjane, afanye nini? Wakati huo na mimi nimehama Mwanza, nimehamia Dar es Salaam na miezi kama 6 tu.
huyu mdogo wake.
Kwa hiyo kama biashara zangu zote nimeziacha, nimehamia Dar es Salaam, ndo naanza kusafiri na mzee. Mama atawezaje kuishi? Hebu ipige picha hiyo. Lakini baadaye tulimwomba Mungu na tukaamua kutengeneza Jubilee ili imtegemeze mama. Mwaka 2003 Temeke. Bwana asifiwe. Bwana aliendelea kukaa kimya, hakutoa jibu, ingawa alimwacha mzee aendelee kuwa hai.
Msikilizaji, burudika vya kutosha zetu kajitume sana
Bwana asifiwe. 2004 mzee mguu ulizidi yale maumivu. Tukiwa Rwanda kwenye mkutano,
tunza familia. Mara nyingine
tukarudi